Cheche, karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho kipindi Mawimbi ya Lugha, mada ikiwa utekelezaji wa mtaala mpya. Walimu, umesema kwamba hakuna kurudia. Sasa ikiwa mtoto hajiwezi, kwamba hajafikia labda tathmini inasema kwamba hajiwezi, ama lazima tu aende katika hatua inayofuata.
Naam. Kusema ukweli nilikuwa nazungumzia kuhusu tathmini.
Naam.
Je, wajua kwamba kila mtoto ana talanta yake ama ana uwezo wake wa jambo fulani?
Naam.
Kwa mfano, kuna wale wanafunzi watashughulikia masomo, tuseme kwa mfano ya sayansi kimu bora zaidi ama ya dini bora zaidi kuliko wale watashughulikia nini hisabati. Katika tathmini yetu kuna mambo kadhaa huwa tunaangalia. Kuna tathmini ambayo mwanafunzi anayekaribia nini matarajio. Hakuna mwanafunzi aliyefeli. Hakuna mahali ambapo pameandikwa hivyo. Mwanafunzi anayekaribia nini matarajio. Mwanafunzi aliyefikia nini matarajio. Mwanafunzi aliyefikia matarajio, aliyezidisha matarajio. Huyu mwanafunzi aliyezidisha matarajio ni yule mwanafunzi ambaye katika kufanya kazi kwake amefanya yale aliyotarajiwa na akabuni mengine zaidi yenye uhusiano na somo ambalo alikuwa akifanya nini akifanya. Kwa mfano tuseme kwa mfano ni somo la Kiswahili. Tuseme kwa mfano, nikitoa mfano huo, kuna sehemu ya kwanza pale ambayo mtazamaji anaweza kuangalia kwamba inazungumzia kuhusu nyumbani.
Naam.
Kuna nyumbani pale. Katika sehemu hiyo, katika hiyo mada ambayo ni nyumbani, kuna sehemu ambayo ni ya kusikiliza na kufanya nini na kuzungumza.
Naam. Kuzungumza.
Hapo kunahitajika nini? Mwanafunzi huyo ajifunze nini? Silabi na sauti ama vitanza ndimi.
Naam.
Sasa katika sehemu hiyo kuna sauti ambazo ziko pale, kuna sauti na b. Sasa katika sauti hizo mwanafunzi yule akizoea yale maneno, kwa mfano atumie maneno kama vile punda, apate maneno kama vile baba, lakini akawa ana maneno mengi zaidi amebuni zaidi ya yale ambayo amepewa katika utekelezaji wa sehemu hii. Huyo mwanafunzi amezidisha nini? Matarajio. Yule ambaye ameweza kufikia haya yako hapa, amefikia nini? Matarajio. Na kuna yule ambaye anakaribia nini? Matarajio. Sasa yule ambaye unamueleza kwamba bado anakisia kisia kwa kutaja maneno machache, anasemekana yuko mbali na matarajio.
Naam. Naam.
Yule mwanafunzi katika taaluma hii ya mtaala mpya wa umilisi, ana yale mambo anafaa kufanywa awapo pale darasani.
Naam.
Atiwe moyo na azidi kuelekezwa zaidi kwamba kufikia mwishowe ataweza kufikia lengo ambalo ni la mtaala wa umilisi.
Kwa hivyo hakuna kurudia na hakuna mjinga.
Hakuna mjinga,
Naam, hakuna mjinga.
Naam.
hakuna mtoto huzaliwa akiwa mjinga, hata wanyama wenyewe.
Naam. Naam.
Kumbuka kwamba kila mtu hujifunza jambo fulani akielekezwa kwa njia inayofaa.
Naam.
Mtaala ukitekelezwa kwa njia unaofaa ataweza kuelewa. Na kile ambacho kinafanya mtaala huu utofautiane na mitaala ya zamani ni kwamba mwanafunzi huyo kuna mambo ambayo yatafanya yatamvutia katika mtaala huu mpya.
Naam. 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 Naam.
Pale tunapojumuisha teknolojia, yule mwanafunzi anavutiwa zaidi na nini? Na teknolojia anapofundishwa.
Naam.
Kwa mfano hapa tunatumia teknolojia kuweza kumfikia yule mwanafunzi katika kiwango hiki.
Naam. Mtazamo. Naam. Naam.
Naam.
Bwana Njohi, je, stadi za kufunzia zimebadilika ama ni zile zile tu?
Bado hazijabadilika, ni zile zile tu tano.
Naam. Naam.
Tunakusikiliza na kuzungumza au kusikiliza na kuongea, tunakusoma, bado tunakuandika, sarufi na hata msamiati.
Naam. Naam.
Na mwanafunzi anapaswa kufahamu au hata walimu wafahamu kwamba kwa nini Bwana Wangome anasema kwamba hakuna kurudia, nikizungumzia kwenye stadi hizi tano, kwa sababu utatambua kwamba mtaala huu unashirikisha masomo mengine.
Naam.
Ni kumaanisha ikiwa wewe ni bora katika Kiswahili, kuna mwingine bora katika somo la zaraa au kilimo.
Naam.
Sasa utatambua kwamba kwa mfano katika Kiswahili wanafunzwa sura ya 4 dira.
Naam.
Dira hapa kama vile Bwana Wangome anavyosema inamaanisha kwamba mwongozo katika maisha.
Naam.
Mwongozo katika maisha. Hivyo anaongozwa jinsi ya kuishi, anaongozwa jinsi ya kufanya, anaongozwa chochote anachofanya katika kuingiana na teknolojia, katika kuingiana na watu wengine, katika kuingiana na watu ambao wana umilisi wa masomo mengine kando na yake.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tutatambua kwamba kuna mwanafunzi ambaye ni bora katika somo hili na ni bora katika somo hili. Hivyo utapata kwamba anapotathminiwa hapa anaonyesha kwamba matarajio yake yako juu zaidi, kwa hivyo anasongezwa katika Nini gredi nyingine.
Naam.
Hivyo stadi hazijabadilika, ni zile zile tu, na wakumbuke kwamba hakuna kurudia.
Naam. No.
Mwanafunzi anasonga.
Naam. Bwana Wanjohi, katika tathmini yako, eneo unalotoka limeweza kutekeleza kushirikisha matumizi ya teknolojia katika ufunzaji ama utekelezaji wa mtaala mpya, na changamoto ni zipi?
Labda kuongezea, changamoto kuu ni kwamba walimu wenzetu hakika zimefika kwa sababu tumeshaletewa tableti, tumeshaletewa kila kitu, lakini zimewekwa, naona mwalimu mkuu, lakini nisiseme tu, wengi wanaziweka tu kwenye store, hawataki kuzitoa kama jinsi Bwana Wangome anavyosema. Hataki kuzitoa eti wanaona zitaharibika, wanaona wakitoa tableti hizi zikiharibika serikali hitatupa, na wengine hawajui kuzitumia, wanakataa kwenda kupewa mafunzo.
Ama walimu wengi hawajui kuzitumia? Naam.
Lakini nakumbuka kwamba tulipotoka walimu waliambiwa wanaenda wiki nyingine nzima kwenda kufundishwa jinsi ya kutumia tarakilishi katika mtaala huu wa grade ya 4.
Na hilo lilifanyika?
Lilifanyika kwa sababu waliochaguliwa waende walienda kutoka shule yetu huko kaunti ya Kirinyaga, sababu serikali katika kaunti yetu ya Kirinyaga na waziri wa elimu katika kaunti hiyo ya Kirinyaga walifanya mambo mazuri sana, wakahakikisha kwamba yote yamefanywa na walimu walienda.
Naam.
Lakini kuna wengine hawataki, wanasema kwamba hii ni kutupotezea muda sisi, hatutaki mambo yanayohusiana na teknolojia.
Naam. Naam.
Ndiposa unaona serikali inawapiga na shirika la kuajiri walimu, tume ya kuajiri walimu inawachapa viboko.
Naam.
Lakini kuongezea tu kidogo ni kwa nini teknolojia imehusishwa katika mtaala huu mpya.
Naam.
Ni kwa sababu serikali ilifahamu kwamba wanafunzi wengi wanatumia vyombo vya kiteknolojia kupata mambo yasiyofaa, kupata mambo ambayo yanapotosha maadili yao.
Naam.
Na ndiposa unaona kwamba imeletwa ili wakuze maadili katika jamii.
Naam.
Ndiposa utapata kwamba mwalimu anapowafundisha jinsi ya kutumia teknolojia, anawaambia kwamba msitume picha kwa watu msiowajua, msitume siri zenu na za wazazi wenu kwa watu msiowajua.
Naam.
Hivyo unapotumia rununu, unapotumia tarakilishi, unapotumia tableti na hata kipakatalishi, unaonywa dhidi ya kuingia hata katika mitandao ambayo si ya umri wako.
Naam. Naam.
Ndiposa wakuze maadili katika jamii, kwa sababu wanamfunza mwanafunzi kupata umilisi wa kuwa mwanajamii ambaye ana maadili, ambaye anakuza usalama, kwa sababu siku hizi usalama unapotea kwa sababu ya vyombo hivi.
Naam.
Unapata mtu anakutumia arafa fupi eti umeshinda milioni 1, lakini ili upate pesa hizi tuma hiki na hiki na hiki. Wizi katika mitandao. Na ndiposa wamefanya kitu kizuri sana, na hongera serikali kwa jambo hilo.
Naam. Bwana Ngome, ndugu Wanjohi ameibua swala zuri sana kuhusiana na athari za teknolojia, kwamba mnadhibiti vipi wanafunzi wanapotumia teknolojia hii ama vifaa hivi, kwamba baadhi yao huenda hawatatumia kwa manufaa ya kujifunza tu, huenda wakaingia hata kwenye mitandao ambayo haitawafaa.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Katika mtaala huu mpya ni kwamba mwongozo ambao unafaa umetolewa. Na ukiangalia kwa mfano katika hii mada ambayo ni dira. Kumbuka dira hapa haizungumzii tu pembe za dunia. Dira pia hapa ni mwongozo ambao unafaa wa maisha, ambapo ndio maana katika mada hiyo wale ambao waliandaa mtaala huu ni watu ambao wana ujuzi wa hali ya juu na wanaelewa kile wanachofanya.
Naam.
Ukiangalia kwa mfano mada dogo hapa, usalama kwenye mtandao. Ukiangalia pale kuna picha kwa mfano katika kurunzi ya Kiswahili grade ya 4. Ukiangalia kuna picha, kuna mtu anaonekana kwamba amevaa barakoa. Na katika hiyo barakoa ambayo ipo katika nini, inaonyesha kwamba mtu ambaye anafanya jambo la siri ambalo si zuri, na yule mwanafunzi naye mwingine anapokea ujumbe ambao haufai.
Naam.
Kwa hivyo hili swala linaonyesha, linasaidia mwanafunzi na walimu kuhakikisha kwamba wanafunzi watatembelea mitandao ambayo inafaa. Na ndio maana unaambiwa usalama kwenye mtandao.
Kwamba wawe makini sana.
Wawe makini na wanafunzwa jinsi ya kutumia mitandao kwa njia inayofaa.
Naam.
Wanaambiwa jambo la kwanza, wasizungumze na watu wasiowajua katika nini? Mitandao.
Mitandao.
Unakumbuka kwamba kuna uporaji mwingi tu umefanyika.
Naam.
Wa nini? Wa fedha za umma, mashirika, kwa sababu ya watu na wengine wanakupigia simu.
Naam. Na hata kuna kutekwa nyara kwa watoto.
Kutekwa nyara kwa watoto.
Naam.
Unasikia mtoto wako amepigwa simu Kwenye nini, alafu amesha fanya nini, ametekwa nyara, unapigwa simu, Kevin, tunataka 500,000, ama tumchinje mtoto huyu.
Kwamba ameshinda pesa alivyosema ndugu. Naam. Naam.
Unaona sasa mambo kama hayo yanatia wasiwasi katika jamii.
Naam. Naam. Naashiria kwamba joho la muda limetupwaya. Nashukuru sana ndugu Wanjohi Peter, shule ya St Agnes kaunti ya Kirinyaga, kwa kuja studioni kudadavua mada hii ya utekelezaji wa mtaala mpya. Ndugu Francis Wangome, mwandishi maarufu, nashukuru sana kwa kuja kudadavua mada hii ya utekelezaji wa mtaala mpya. Nashukuru sana. Mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu. Leo hii tumekuwa tukidadavua mada ya utekelezaji wa mtaala mpya. Kumbuka kuwa nilivyodokeza ni kuwa mwaka ujao wa 2020 utekelezaji wa gredi ya 4 utakuwa unashika kasi. Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi Mungu mterehemezi. Ikiwa ungependa kutagusana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin. Wazee siku zote hukaa kwenye vivuli kwa kuwa walipanda miti walipokuwa vijana, nao vijana husalia wakiwa wamesimama kwa kuwa hawakupanda mti wote walipokuwa vijana. Nasalia kuwa Kaka Okello Kevin.